Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson Joseph Kung'unde. Ni mwenzenu mmoja wapo mwanachama katika grupu la Semina za Ndoa na Familia. Nilipata matatizo nikawa naumwa, nilazwa Lugalo, nikafanyiwa operation. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hali haiko vibaya sana, naendelea vizuri. Pia namshukuru Mungu pia kwa ajili yenu, kwa ajili ya ushirikiano wenu mlioonyesha. Mmekuwa pamoja nami, mimi na familia yangu. Tumetoka Tanga, tumekuja kutibiwa Dar es Salaam, na kwa kweli tumejihisi kwamba siko peke yangu wala tuko peke yetu. Mmekuwa pamoja na mimi, mmeshirikiana na mimi. Mimi niseme tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na Mungu awabariki kwa chochote kile ambacho mmetoa. Mungu azidi kuwabariki sana. Najua mmetoa kwa sababu tu ya upendo ambao upo kwa ajili yenu na kwa ajili ya kwangu, mmejitoa. Si kwa sababu ya wingi wa vitu mlivyo navyo, ila ni kwa sababu ya ule upendo wenu ambao mko nao. Kwa hiyo mimi niseme tu Mungu wa mbingu na nchi awabariki kwa yote yule ambaye Mungu amemgusa, amejitoa kwa ajili yangu. Naamini kwamba Mungu ni mwenye rehema, maisha yake hayatabaki kama yalivyo. Mungu atabariki popote pale ulipotoa, Mungu akakujaze. Nashukuru sana. Naomba moyo huu uendelee, sio kwangu mimi peke yangu tu, hata kwa wengine ambao watapata matatizo kama hili au matatizo kama haya yanayohusiana na haya, basi tuzidi kushirikiana kwa pamoja. Mungu awabariki sana.
Amina. Sasa wewe labda unaweza ukamshauri nini mtu ambaye anaona kwamba labda kukaa kwenye mitandao ni mambo tu ya uharibifu, hamna faida? Unaweza ukamshauri nini kwa kuona kwamba sisi kama tumekutana kwenye mtandao hatufahamiani, lakini sasa tumeweza kuhudumiana, tumeweza kufahamiana zaidi. Unamshauri nini labda?
Mimi kwa ninachoweza kusema ni kwamba kwa grupu hili ambayo nimekuwepo tangu muda, ni kwanza ni grupu ambalo ni hata viongozi wake ni watu ambao wanamjua Mungu. Hata mwenyewe ukikaa unaona kabisa hapa kuna kitu cha tofauti tofauti na magrupu mengine. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba kwa jinsi ambavyo nimeishi na tumeishi na watu kwenye grupu hili la Semina za Ndoa na Familia, mimi niwashauri tu kwamba nisemeje? Niweza kusema ni kwamba kwa grupu hili la Semina za Ndoa na Familia, najua kuna watu wengine ndio wanaweza kusema kwamba yani wanaona kwamba kutoa labda mfano mtu amepata labda tatizo kwenye grupu, mtu afahamiana nao na nini, akaona kwamba labda kutoa labda kitu fulani au kumsaidia kutokana na tatizo alilokuwa nalo, akaona kwamba anapoteza muda au kuwepo kwenye grupu fulani. Lakini ni tofauti kwa grupu hili. Mimi binafsi tumetoka Tanga, nilikuwa niko kwenye grupu ndio, lakini nilikuwa sifahamiani na watu wengi zaidi. Watu nilikuwa nafahamu ni wachache, nilikuwa nafahamu mama, nilikuwa nafahamu baba na mwingine ni Consolata, na ndio maana hata siku ile alipokuja hospitali nikawa nimemfahamu kwa kumuona tu nikajua huyu ni Consolata bila hata kunitambulisha. Lakini mimi nashauri tu kwamba grupu hili ni zuri, si la kupoteza muda kwa kweli, kwa sababu ukiachilia mbali tofauti na mafundisho ambayo tunayapata kuhusiana na masuala ya ndoa na familia, lakini katika mambo mengine ya kijamii kama hivi pia tumepata ushirikiano. Kwa hiyo sisi tulitoka Tanga, tulikuwa hatuna mtu kama hivyo nilivyosema, hatuna mtu mwingine ambaye tunamjua, lakini ule mwitikio wa watu kuonyesha kwamba wako pamoja na mimi. Wengine nilikuwa siwafahamu, lakini nilikuwa naona kwa group mwingine si yuko wapi anatoa kwa ajili yangu. Hiyo kitu kimenigusa sana. Kwa hiyo Mungu awabariki kwa hiyo.
Amina. Vipi, unaonaje mafundisho labda ya pale yanajenga au yanaimarisha ndoa au labda yanaweza kasababisha kuleta mkanganyiko katika ndoa za watu?
Mafundisho ya pale ni kwa kweli yanajenga, yanasaidia kabisa kabisa. Kama ukiwa ni mfuatiliaji kweli, una ndoa za watu nyingi naamini zitakuwa zimepona kwa sababu ya mafundisho ya mule kwenye group, na watumishi wa Mungu wanajitoa kwa ajili ya kufanya ile huduma. Kwa hiyo imekuwa ni sababu pia hata ndoa yangu pia kupona vile vile. Ni mafundisho mazuri sana.
Amina. Wapo wanaume ambao wakiona wake zao wamejiunga kwenye grupu huwa wanawaondoa.
Yani anamleftisha, alafu unakuta mwanamke anashangaa, mimi sikujua kama sipo, lakini itakuwa ni mume wangu kafanya hivyo. Sasa wanaume wa namna hiyo nawashauri nini?
Mimi nafikiri kwanza hilo si jambo zuri cha kwanza kwa mwanaume au mwanaume kukuta labda mkeo yupo kwenye grupu hivyo alafu ukaja ukamuondoa, au labda mfano mwanamke unakuta mumeo labda yuko kwenye grupu alafu ukamuondoa kimya kimya, kwa sababu katika kupona kwa ndoa hiyo ni kuwepo mule kwa mke au kwa mume ni kwa ajili ya faida ya ndoa ya wote wawili na familia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kumuondoa mule ni utakuwa unamkosesha vitu vingi, hata wewe mwenyewe unajikosesha vitu vingi ambavyo vingeweza kusababisha kwamba ndoa yenu iwe na furaha na familia ijengwe katika misingi mizuri. Kwa hiyo sio jambo zuri. Kwa hiyo unapomuona mwenza wako yupo humo, ni jambo la kufurahia kwamba mwenzangu yupo humo, anaweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Na hata wale ambao labda wako wenyewe, mfano utakuta labda yupo mwanamke mwenyewe peke yake, mume hayupo. Kwa hiyo mimi niwashauri pia hata waweze kuwashauri wenzi wao kwamba waweze kujiunga ili kwa pamoja waweze kujifunza mambo mazuri yanayopatikana humo.